Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Nipo na ndugu yangu Roja hapa. Shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Bwana Roja, kama sikosei ulisikia habari za Albadiri itakayosomwa tarehe 22 mwezi wa 12 2025. Na hatimaye Albadiri imesomwa jana ikiwa tarehe 22 mwezi wa 12 2025 na leo ni tarehe 23. Bwana Roja, kwanza wewe ulikuwa ni mmoja wapo wa watu ambao umekubali kwamba Albadiri hiyo isomwe kwa kuwa timu haikuwa na maendeleo mazuri na watu walikuwa hawajui shida ni viongozi au shida ni wachezaji. Wengi wakaenda mbali sana wakisema kwamba mipira ilikuwa ikipigwa golini inagonga mwamba na haingii, kwamba kuna mkono wa mtu. Unahisi labda Albadiri ile itafanya kazi?
Kwanza unajua siku zote panapotokea tatizo lazima tumtafute nani mchawi na nani ambaye klabu yetu na timu yetu anahujumu na kuna watu gani wanaofanya hii michezo. Unajua hizi timu ni timu kubwa sana, zina fans wengi, zina mashabiki wengi, zina wapenzi wengi, na kila mmoja anakuwa na hisia zake na hizi timu, na kila mmoja anatamani kuona klabu yake inafanya vizuri. Endapo timu inakaa almost miaka 4 haifanyi vizuri, tunakosa ubingwa, tunakosa kile mambo mengi tunakosa. Kwa nini? Why? Wakati rais wa timu anasajili timu vizuri tu, wachezaji wazuri wanakuja pale wenye uwezo. Sasa kwa nini timu haifanyi vizuri? Kuna kitu gani? Unajua pale kuna uongozi, kuna bodi, kuna viongozi, kuna wajumbe pale wako pale. Kwa nini timu hai move mbele? Kwa nini timu haifanyi vizuri? Kwa mashabiki na wapenzi, sisi wanachama tunakuwa tunaumia, tunakuwa tunajiuliza why, shida ni nini? Sababu ni nini? Mbona klabu yetu haifanyi vizuri? Kwa hiyo watu wakatafuta mbadala wake. Mbadala ni nini? Mbadala tusome Albadili. Albadili hii mtu ambaye anahujumu, mtu ambaye anafanya kitu kibaya kwa klabu yetu, mtu ambaye anafanya timu yetu isiende mbele, iwezekane fanye kumpata. Albadili bwana aziongopi. Kama unampata mtu mzuri, anasoma kitabu vizuri, safi kwa usahihi, Albadili haiongopi. Inaweza ikaja kwa utaratibu, ikachelewa, lakini Albadili haiongopi. Na kuna nyingine inafika kwa haraka zaidi. Lengo ni nini? Lengo kuwafikishia ujumbe hawa watu ambao sisi wanatuhujumu. Sisi tuna nia thabiti na klabu yetu. Watu wanataka klabu iende mbele, klabu ifanye vizuri. Klabu inayumba miaka 4. Nani mchawi? Nani anatoa siri? Nani anayekwamisha? Wachezaji wenyewe au uongozi wenyewe au kuna grupu liko pale kwa ajili ya timu fulani kuikwamisha? Ndio maana watu waamua kuseti kwenye kusoma Albadili. Si jambo jema na si jambo zuri kwenye klabu yetu, si jambo sahihi kwenye klabu yetu, si jambo poa, sababu watu wanataka waone Simba inafanya nini. Watu wanataka waone Simba ina move mbele. Alafu leo hii labda wanakuja kikundi cha baadhi cha watu ambacho kinahitaji kukwamisha klabu yetu, inafanya klabu yetu isiende mbele, inafanya timu yetu isimove. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ndio maana watu wamekaa chini, wamejipanga, wameona ni bora tusome kisomo hiki. Hiki kisomo kinalenga watu ambao wanaohujumu klabu yetu tu. Sio kwa ubaya, ni jambo jema. Sababu tulishawaambia kwa maneno ya kawaida ya mdomoni. Sasa wakawa bado hawaelewi. Kwa watu wameamua jana kufanya hizo dua ili Mwenyezi Mungu azipokee na tuone mtu ambaye anayehujumu, mimi naamini litampata.
Bwana Roja, jambo hili lilitangazwa kama wiki hivi iliyopita na alikuwa akihamasisha Albadiri hii ni mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Shabani. Akasema kila mtu kwa dini yake, kwa imani yake, kwa muda wake asome dua hiyo, lakini kilele kitakuwa ni tarehe 22. Baadhi ya matawi mengine ya Simba Sports Club ya ndani ya mkoa huu na nje ya mkoa mwingine wameonekana kuitikia wito ule na kufanya Albadiri. Lakini ndani ya Dar es Salaam hii kuna mainfluencer wengine, tusiwataje majina, ambao wameonekana kuto kuridhishwa na jambo hili. Wewe unahisi labda shida ni nini inayofanya wao wasishiriki na nyie wakati wote ni wana Simba na wote mnaumia wakati timu yenu haifanyi vizuri?
Kwanza nimefurahi kuona matawi mengi ya Dar es Salaam yamekubaliana na hiyo Albadili. Nimefurahi sana. Nimeona wanachama wengi wamekubali swala hili na wanachama wengi jana wameshiriki wengi kwa ukubwa wao zaidi ili swala hili lisomeke liende mjini. Na mtu ambaye anayekataa huwezi jua, na siku zote mbaya wako mjui ni nani. Sababu sisi tupo kwenye vita kubwa zaidi, na ama friends ambao sisi ambao tunajulikana watu wanatujua, kuna wengine wanakuwa wanatumika kwa maslahi yao binafsi. Na maana mtu mwingine anaweza akawa anakataa kushiriki, labda yeye kuna mtu nyuma anamtumia kwa mipango fulani. Kwa hiyo nikishiriki pale na mimi natumika, itanizuru zaidi. Kwa hiyo mtu anaona bora ajitoe, atoke pembeni, ajitoe, sababu labda kutokana na imani yake na yeye iko hivi ajitoe. Lakini sisi tusemaje, mwitikio ulikuwa mkubwa na watu wameitikia, ma group mengi yamefanya, matawi mengi yamefanya na watu wengi wamefanya jana hicho kisomo. Yule mtu ambaye alikataa, labda yeye ana lake jambo lake mwenyewe, analijua yeye nani ambaye anayemtumia naye kuhujumu timu yetu ya klabu ya Simba. Sisi lengo na madhumuni kusoma dua ya jana, lengo na madhumuni iwafikie watu wabaya ambao Simba hawatakii mema, ambao Simba hawatakii Simba imove kwenda mbele. Sisi tunapambana Simba iende mbele. Sisi tunaiombea timu yetu ifanye vizuri, watu wapate furaha. Hata kama mtu anaona yeye labda hajashiriki na hawezi kushiriki, labda kahofia nini, labda huyo mtu anatumika. Watu wanatumika bwana. Siku hizi unaweza ukamdhania mtu huyu uko naye, kumbe hauko naye. Kumbe nyuma kuna pazia nyuma, ajue nani ambaye anayemtumia. Kwa hiyo mimi sasa hivi kwanza nashukuru wana Simba wote kwa ujumla wa Dar es Salaam nzima kwa kubaliana na hili swala na kuitikia wito na hili swala kulifanya jambo jana limeenda vizuri, na yule ambaye asiyeshiriki kwa nia yake yeye, kwa imani yake yeye, labda kama yeye mpango wake yeye, hiyo sasa ni juu yake. Sisi jana tumesoma kisomo, najua kitapokelewa na kitawafikia wabaya wote ambao wanaoshiriki.
Lakini kiongozi wa Albadiri hii ambaye ni Shabani Mpira Pesa, yeye aliwataja akasema ni mtu fulani na fulani na fulani. Yeye hakusema kwamba wenye imani moja tutasali, yani kama ni Waislamu tutasali Waislamu, kama ni Wakristo tutasali Wakristo. Yeye alisema kila mtu kwa imani yake. Lakini baadhi ya mainfluencer ambao walionekana kwenye vyombo vya habari wakasema kwamba wao hawajaridhishwa na hicho kitendo, na Shabani akawataja kwa majina yao ya maarufu, akasema kwamba kwa nini wakatae kufanya kisomo na wakati kila mtu kwa dini yake, na maana kila mtu ana dini yake na kila mtu afanye, ina maana watu wao wanafanya nini? Wanatumika. Lakini Simba inapofungwa wao ndio huwa wa kwanza kuongea na kufanya maombi mbele ya Simba ili ifanye vizuri, lakini kwenye swala hili wamekaa pembeni. Unahisi Shabani yupo sahihi kufanya jambo hili au maana alisema pia viongozi wa Simba wengine walimkatalia kufanya jambo hili au kumuonyesha ushirikiano?
Kwanza Shabani yuko sahihi, yuko sahihi sana. Yuko sahihi na ni mtu ambaye anatakia mema klabu yetu, ni mtu ambaye anaipambania sana klabu yetu, ni mtu ambaye Shabani anajitoa sana kwenye klabu yetu. Na hao ambao waliokataa, ukimwona mtu anakataa kitu fulani na kweli mmepanga, kuna kwa imani yako wewe, hiyo imani yako wewe sisi hatuijui. Yaani imani yako wewe uume kwa imani yako, alafu mtu anakuja anakataa, ina maana huyo mtu anatumika. Kutumika kwa mtu sio mpaka wewe ujue, labda kuna watu nyuma wanawatumia watu fulani, sawa, kwa maslahi yao wenyewe binafsi. Hiyo ipo kaka. Unaweza mkawa mnaongozana kwenye grupu wote mko kwa mstari wa mbele, alafu kumbe mtu mwingine kumbe haiko na nyie, kumbe mtu yule mtu yuko na nyie kwa sababu mko naye sehemu moja, lakini anatumika kwa ajili ya hayo mambo. Na mimi niko na Shabani, nabu ni yani mtu ambaye mwenye uchungu na klabu yetu, ni mtu ambaye anaumia, na sio yeye tu, wanaumia wengi Simba kutofanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunataka kusema tu hao watu ambao Simba ikifungwa kwenye media ndio wa kwanza kuongea watu. Sawa, wanaongea sana tena ndio wa kwanza kuongea kutoa maoni yao. Simba ikishinda wao ndio wa kwanza kuongea kwenye media.
Shabani akasema wanaomba kabisa na kuomba Simba ikifanya vibaya au Simba ikikaribia kufanya jambo zuri, na wanaomba na kuomba, lakini sasa hivi wakisema waambiwa waombe hawataki.
Ndio maana sasa hawa watu wapo. Na kwa tunaona na wanaomba kweli, wanapiga chini mpaka magoti, wanaomba kweli kweli kwa imani zao tunaona. Lakini lengo hii tumetoa dua tufanye kwa wote, wao wamekaa pembeni. Wao unajua mzani yae sio. Unaweza ukamwona mtu yuko na wewe kwa kila jambo, kumbe haiko na wewe kwa kila mambo mengine. Kwa hiyo nasema sisi mali sisi jambo letu limekwenda, na Bwana Shabani jana kafanya kwa mwitikio mkubwa, dua imekwenda imekwisha. Kwa sisi kilichobakia tunamkabidhi Mwenyezi Mungu, yeye ndio atakayejibu swala hili. Wabaya wote watajulikana tu. Na watu wote sisi watu tuhujumu watajulikana. Kwa hiyo kwa mimi na Mungu mkono Shabani kwa jambo jema, jambo zuri, ili kuitakia mema klabu yetu ya Simba Sports.
Bwana Roja, dua imekamilika, Albadiri imekamilika. Matumaini ya kwenda robo finali hapo
makubwa sana. Tunataka tujipange siku zilizobakia.
Tumebakia muda mchache sana. Tarehe 21 tuna game tena na Mwarabu nje ndani. Kwa hiyo tunataka tujipange, Januari ikifika tarehe 21 tukapambana na Mwarabu. Hii ni kitu ambacho kinawezekana. Simba hajawahi kufeli hata kidogo kwenye klabu bingwa. Haiwezi Simba akaishia hatua ya makundi. Mimi na imani na klabu yangu, na imani utulivu ambao tutakaoonyesha na wachezaji wetu na bodi na benchi lote la ufundi na kocha wetu mpya. Tupambane kwenye mechi inayokuja ya tarehe 21 Januari kwenda huko Uarabuni na kurudi nao hapa nyumbani. Mimi na imani tu Simba anaenda hatua ya robo finali. Kuna mwaka 1000 tunaanzaga vibaya, tukampiga mtu nje ndani, tukatulia, Simba ikaenda hatua ya robo finali. Hatujawahi kuishia hatua ya makundi, na hicho kitu kwa Simba hakijawahi kutokea na hakitaweza kutokea. Tupambana kadri ya uwezo wetu, Simba iende hatua ya robo finali, ni jambo linawezekana na haliwezi likashindikana.
Na kocha mpya wa Simba Sports Club tayari ameanza kazi yake, na kama sikosei tarehe 3 mwezi wa kwanza Simba anaingia uwanjani kwenye mashindano ya Muungano Mapinduzi ya kumrazi Mapinduzi pale Zanzibar. Unahisi anaweza kaongeza kitu labda?
Ni kocha mzuri, ni kocha mwenye viwango, ni kocha mwenye CV nzuri, ni kocha ambaye mimi na imani Simba anaweza akaivusha pale inapotaka. Tukianza kwenye Muungano na tukaenda kwenye klabu bingwa, wala mimi sina shaka naye. Na imani kuna vitu vitaongezeka kwenye wachezaji wetu. Ni kocha ambaye mwenye mbinu na mbinu zake hakuna mtu ambaye asiyezijua, na hata timu ambazo yeye alizopitia pitia. Kwa hiyo mimi na imani tu na kocha wangu mpya. Kikubwa tu benchi la ufundi yote kwa ujumla wampe ushirikiano, waone kitu kimoja pale wanapoona wao panatakiwa parekebishwe, wampe tu ushauri mzuri. Lengo na nini? Lengo kujenga timu nzuri, lengo kujenga timu ya ushindani, lengo kufanya wanachama na wapenzi wana Simba wapate ladha nzuri, wapate matokeo mazuri, timu yao ione inafanya vizuri, ina move kwenda mbele kwenye hatua ya mashindano ya hapo Zanzibar na kwenye paka kwenye klabu bingwa na paka kwenye ligi yetu ya NBC. Lengo na mazumuni tumpe tu ushirikiano matawi, wanachama, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji wenyewe waombe kocha ushirikiano ili Simba imove kwenda hatua inafuata mbele.
Lakini mashabiki wengine wameonekana wakiwa hawajaridhishwa na kile kilichofanyika, wakasema kwamba kama Suleiman Matola alipewa timu na akashindwa, kwa nini anaendelea kubaki kwenye benchi la ufundi? Anatakiwa aondoke, walete watu wapya, ndipo Simba itapiga hatua. Wewe upo nao sawa, unaenda nao kinyume?
Unajua kila mtu na hisia zake na kila mtu na maoni yake na kila mtu anaona mtazamo wake anavyoona. Sija kuona ubaya wa Matola, sija kuona wala sija kuona Matola anakosea.